Hey bwana eh, hey bwana eh, yo man, yo man. Hii ni Poison Media bwana eh, ukistaajabu ya Musa bwana utayaona ya Firauni bwana. Bwana, katikati ya furaha za watu, katikati ya kila kitu ambacho kimetokea bwana, lakini bwana kuna vitu ambavyo vinaweza vikajitokeza, kila mtu akasema no, kila mtu akasema yes. Kwa nini ilikuwa hivi? Mbona hawakusema mapema bwana? Au ilikuwa imepangwa iwe hivi? Unajua nini bwana? Moja kati ya vitu ambavyo vimetufikia siku ya leo bwana ni kuhusu ishu bwana ya Wema Sepetu, First Lady wa taifa bwana. Huyu ndo the beautiful First Lady aliyewahi kuwa mtu wa hatari sana ndani ya Tanzania bwana. Huyu ni mmoja kati ya wanawake ambao bwana kwenye masuala ya urembo wanaheshima sana, amewahi kunyakua mataji ya umisi sehemu mbalimbali, lakini katika kitu ambacho kilitikisa ni ile taarifa kwamba bwana Wema Sepetu bwana na mtoto bwana. Unajua nini bwana, kila vyombo vya habari vilihitaji kumuona nani alikuwa kinara ambaye alitisha sana, nani alikuwa kinara wa kusababisha bwana Wema Sepetu bwana wa kusababisha bwana Sepetu bwana awe na mtoto bwana. Kila mtu alikuwa anasema yake, lakini kila mtu bwana alikuwa anazungumza vile ambavyo inabidi iwe bwana. Lakini leo bwana zimetupenyezea bwana za chini chini, lakini pia za chini ya carpet bwana. Lakini naomba nikukumbushe kwamba bwana usisahau ku comment, ku like, lakini pia ku share, turn all notification uwe wa kwanza kupata taarifa hizi. Lakini pia nikukumbushe bwana, usipo subscribe bwana utapitwa na mikasa mingi sana ndani ya hii Poison Media. Lakini pia usipo subscribe bwana hutopata taarifa zetu kibao kibao, kwa sababu pia usipo subscribe bwana utakuwa sio mwanachama hai wa familia yako hii pendwa bwana. Lakini nikukumbushe bwana, hii ndio channel pekee ambayo bwana inakupa uhakika wa taarifa ambazo zimenyoka bwana, taarifa ziko mulwa bwana. Lakini bwana, tuendelee na jambo letu ambalo limetuleta siku ya leo mzigoni bwana. Kama umesubscribe na hakikisha bwana una enjoy kile ambacho unakisikia, lakini pia kile ambacho unakiona bwana. Bwana Wema Sepetu bwana ametuletea mtoto wa kiume, lakini pia bwana taarifa ambazo zinaelekea bwana, lakini pia ambazo ziko wazi kabisa zimetuonyesha vyanzo vyetu vya habari, lakini pia vyanzo vyetu maripota wetu bwana wamefika. Lakini pia hii ni sauti ambayo itakupeleka ukaone picha ya kile ambacho kinaendelea, lakini pia na voice ya mtu mzima Diamond Platnumz bwana imevuja akiwa ana chati na mwanadada Wema Sepetu ama Wema Sepetu. Cha kikubwa lakini pia cha kuzingatia bwana ni kusubscribe, subscribe ili uwe wa kwanza bwana, subscribe ili uendelee kuona na kusikia. Lakini pia usipo subscribe bwana utakuwa sio mwanachama hai, hivyo basi hutoweza kuendelea kupata hizi notification bwana. Naomba nikukumbushe bwana, subscribe. Lakini pia nikwambie bwana, siku ya jana mtu mzima Whozu alidaka voice note ambayo naenda kukuonyesha muda si mrefu bwana. Voice note yenyewe ilikuwa inasemaje? Voice note ilikuwa ya mtu mzima Simba la Masimba Dangote ambaye anaitwa bwana Diamond Platnumz bwana. Inasemekana bwana mtoto wa Whozu au mtoto wa Wema Sepetu sio wa Whozu. Comment hapo chini bwana, sema wewe unaonaje, ni kweli ama sio kweli? Je, mtoto wa Wema Sepetu Miss Tanzania ni wa nani? Nikukumbushe bwana, subscribe ili tuendelee kwenda sawa. Usipo subscribe bwana, kuna habari hutokuwa unazipata bwana. Siku ya jana unaambiwa mida ya saa 6 usiku hivi mtu mzima Whozu alikuwa kama katoka katoka, lakini Wema Sepetu alikuwa amejipumzisha kidogo kutokana na zile harakati za siku nzima za kulea mtoto, kufanya nini na nini, akawa ameacha simu yuko na mtoto. Katika kushika bwana akakutana na voice ya Diamond Platnumz na Wema Sepetu bwana. Sauti ilikuwa inasemaje? Naenda kukuonyesha mbele, lakini pia naenda kukusikilizisha mbele. Ipo hivi bwana, usipo subscribe hauwezi kupata taarifa zangu, lakini pia usipo subscribe utakosa kile ambacho kinaenda kuonyeshwa hapo mbele. Mtu mzima bwana ambaye ana hosta huwa anaongea sauti hii ambayo unaisikia ni Case wa Poison TV. Case bwana leo unajua anakuambia nini? Anakuambia yo man, yo man, utata. Je, tuseme nini ambacho tujifunze wanaume kuhusu hili? Voice ya Diamond Platnumz alikuwa anamwambia bwana Wema anamheshimisha mwanaume mwingine wakati yule mtoto ni wa kwake, lakini Wema Sepetu alisema hapana, wewe bwana uliniumiza, so ulikuwa na watu wengine, no, so huyu mtoto sio wa kwako. Lakini Diamond akapiga hesabu toka ametembea na Wema yani kwa maana ya kulala mpaka siku ambayo Wema Sepetu anajifungua ilikuwaje? Inaonekana bwana, mwezi huo ambao Wema alishika mimba bwana, alikuwa akikutana na Diamond Platnumz, Simba la Masimba, mara kwa mara. So hivi wanawake wanakuwa ni watu wa aina gani? Kama anaweza akashika mimba huku lakini pia akamletea mtu mwingine, je, unaamini kwamba Whozu ataenda kudhalilika soon au hawezi kudhalilika? Na je, ili swala tunaliwekaje sisi kama malipotas? Mimi nachoomba ni kuelekeze tu na kukwambia bwana, usipo subscribe bwana, huwezi kupata kile ambacho kinaendelea. Mara nyingi bwana, kwenye dunia wanawake wanakuwa ni watu sana wa kuumiza wanaume, lakini mara nyingi sana kwenye dunia watu wanakuwa wa kuumizwa wanawake kwa wanaume, lakini hili bwana limekuwa ni kubwa sana, kwa sababu naomba nikwambie kitu kimoja. Hili lingetokea kwa upande wa mwanaume kumfanyia mtoto wa kike, ingeonekana ni kesi kubwa, ingeonekana ni kesi ambayo bwana kila mtu ange mind, kila mtu ange doubt. Lakini hii sasa kwa sababu imetokea kwa upande wa kike, ili tunaliweka vipi? Je, tuseme huyu bwana Wema au huyu bibie ana huruma, ama tuseme hiki kilichomkuta Whozu ni kitu cha aina gani? Nikukumbushe tu mpenzi mtazamaji na msikilizaji, subscribe ili tuende sawa, subscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Lakini pia nikukumbushe bwana, mkasa ni mzito, mkasa ni mzito. Lakini pia imeonekana Diamond anasema yeye bwana mama yake anajua kuhusu hichi kinachoendelea. So ili tunaliwekaje? Ili tunaliwekaje tukiwa kama sisi wapenzi wasikilizaji na watazamaji? Kikubwa tu usipo like na kucomment utakuwa umepishana na habari zetu, utakuwa umepishana na mkasa huu mkali, utakuwa umepishana na dude zito ambalo linakuja kwa siku zinazofuata. Nikukumbusha tu mpenzi mtazamaji bwana, Wema sio akiba bwana. Kwa hiyo kilichotokea Wema sio akiba, lakini huruma sio malezi. Nikukumbushe bwana, subscribe, lakini pia share, comment ili tuendelee kuwa sawa.